Mila na desturi, kipengele A, tutaangalia kwa kifupi kuhusu mila na desturi. Mila na desturi ni nini? Mila na desturi ni makubaliano ya pande mbili inayozaa agano. Makubaliano ya pande mbili inayozaa agano. Makubaliano ya pande mbili inayozaa agano. Mila na desturi ndiyo inayodumisha agano kati ya mtu, nchi, ukoo, familia na mkuu wa giza. Mila na desturi ndio inayodumisha agano kati ya mtu, nchi, ukoo, familia na mkuu wa giza. Kwamba kuna kanuni ama kuna kitu ambacho kinakuwa kimewekwa, ni kanuni inakuwa imewekwa ambayo sasa ili basi iweze kutekelezeka ndio kuna kuaga na mila. Kanuni hiyo ni ya mila fulani kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo desturi sasa inakuwa ndio ule ukawaida wa kiutendaji ili kuweza kusimamia katika utekelezaji ama kutekeleza pia yale yanayotakiwa kutekelezeka, ili ile kanuni iweze kuwa imetendewa kazi, imefuatwa, iwe imetendewa kazi, imefuatwa, imezingatiwa na watu fulani ama watu hao waliobebeshwa hayo. Sasa tukisema mila alafu na desturi, mila sasa ni imani. Mila ndio inabeba imani katika hicho ambacho nitatakiwa kukifanya, hata agano, kudumisha agano kati yangu mimi na hivyo tunasema hapo mkuu wa giza na kadhalika, Mungu. Ndio maana nasema kwenye Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 18, imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Imekufa kwa sababu matendo ya imani yanabebwa na kawaida ya desturi, yani kawaida ya utendaji unaofanyika mara kwa mara ili kudumisha ile imani, ile mila iweze kuwa hai. Sasa ndio unakuta sasa ndio mila alafu na desturi. Inakuwa ni desturi yetu sisi kuabudu. Ndio tunaona hata kina Danieli ama tunaona Yohana wakati walipokuwa wanaenda kanisani kuabudu, inasema ilikuwa desturi yao. Sasa ile desturi walikuwa wanadumisha mila, kawaida ya kuabudu. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiache kukusanyika. Sasa kukusanyika kwetu, tunakusanyika kwa sababu gani? Tunakusanyika kwa sababu ya kuitimiza lile agizo, na kutimiza agizo kuna utendaji unafanyika ndani ya kukusanyika kwetu. Ule utendaji sasa ndio unaokuja kufanya imani yetu iwe hai. Sasa tukisema sisi ukiangalia watu wengine wa imani zingine, hata wachawi, waganga au watu wa imani potofu na kadhalika, wanadumisha.
Mfano kama watu wa Sabato, ile kile wanachofanya sasa kushika ile Sabato ni desturi yao, kwa maana ni jambo ambalo linabebwa kuwa ni kawaida kufanyika na ni desturi sasa, ili kudumisha ile mila ambayo ni imani yao. Kwa hiyo imani yao inakuwa hai kwa wao kudumisha ule utendaji ambao unaitwa ndio desturi yao. Sasa ndio kwa sasa tukizungumza habari desturi yao ni nini? Wanaabudu Jumamosi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hawagusi kitu, sijui hawafanyi hivi mpaka saa 12 jioni. Sasa utendaji huo sasa wanapoyatimiza hayo, wanaimarisha imani yao katika hilo. Sasa hapo ndio pale tunakuja kuona sasa, tukiacha hii mila na desturi ya kipepo hii kwenye kanisa, tumekuwa sisi hatuna mila na hatuna desturi katika hili, hatuna. Kwa sababu tunapokuja kwenye ibada kuna kitu kinatakiwa kifanyike, ndio ibada hiyo iwe ibada hai, ambapo hakifanyiki. Nini ambacho hakifanyiki? Ibada katika roho na kweli haifanyiki, ambayo hiyo sasa ndio ilitakiwa iwe desturi ya kanisa. Kawaida ya kanisa ni kwamba tunapokusanyika lazima Bwana aonekane. Sio kuonekana kwa kufanya sarakasi, adhihirike kwa kumtembelea mtu ama watu, kwa sababu kawaida ya desturi hiyo inayomsababisha inayojenga imani imefanyika. Kwa hiyo sasa yeye anakuja ama anahudhuria ama anaonekana katikati yetu. Sasa tukizungumza mila na desturi, tunaona kwamba mila imebeba imani, na hapa ndio tunakuja kuona kwamba kuna kutokuamini, ndio maana desturi haifanyiki. Kawaida ya desturi tunayotakiwa kuwa nayo haifanyiki ndani ya kanisa, na sio hiyo ya Mungu kujihudhurisha tu. Kanuni zile zote zinazoambatana na swala la kwamba ibada lazima ifanyike. Maana aliposema Yesu na yule mwanamke Msamaria kwamba waabuduo babangu anawatafuta waabuduo halisi watakao mwabudu katika roho na kweli, ilikuwa sio kwa ajili ya kusema tu haleluya haleluya, ambayo ndio hiyo watu wa Pentekoste wamebaki nayo, kulia na kujifanya wako rohoni, lakini wakishindwa kutimiza kanuni. Sasa tunatakiwa kutekeleza hiyo, ndio sasa tunaizungumzia sasa. Wajibu wetu ni nini? Ndio inakaa kwenye desturi ili tuweze kutimiza. Leo hawa Waisraeli walikuwa na kawaida ambayo ndio desturi sasa ambayo walijengewa na kila mmoja alikuwa anaiwekea maanani. Ikifika mwisho wa mwaka wanaenda kutoa sadaka. Yaani tunasema sio ile kunena kwa lugha tu, sio ile kufanya kama vile ndo nimetoka nyumbani nikaenda kanisani. Natimiza nini? Nafanya nini? Kile ninachotakiwa kufanya nakifanya. Hiyo ndio desturi sasa. Kawaida ya desturi ya wana wa Mungu wanatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kawaida ya desturi hiyo inawapa wao kutimiza mila ya kwao. Inawapa wao kutimiza mila ya kwao. Kawaida ya wana wa Mungu wanatakiwa kufanya nini? Ambayo katika kufanya hayo ndio wanakuwa wanatimiza mila ya kwao. Wanatimiza mila ya kwao. Sasa kutimiza mila ya kwao, tunarudi sasa, maagizo yanatutaka kufanya nini? Hapo ndipo mahali mila na desturi ya ufalme wa Mungu imekaa.
Bila kutimiza hayo, nikawa kanisani kila juma ngapi, sijui juma ngapi na juma ngapi, mimi bado ni victim wa kukamatwa na mapepo. Nikishindwa kutimiza hayo, mimi bado ni victim wa kukamatwa na mapepo. Nikisema hivyo nina maana hii. Tunasemaga wanaendaga kufanya mitambiko. Kwa hiyo sasa tukisema sisi tunafanya ibada, hizo ndio mitambiko. Kutoa sadaka ndio mitambiko kwa kanuni za huko, mila za kipepo. Sasa wanatekeleza, wanatoa sadaka, ndio unasikia wanapitisha michango, wananunua sijui ng'ombe, mbuzi, sijui nini nini, vitu ambavyo vinavyotakiwa, maziwa, nini nini, na kufanya yale wanayotakiwa kufanya. Kwa hiyo zile ni gharama zinazotumika katika kutimiza kawaida yao ya desturi. Kwa hiyo sasa unakuta wale kule mtu asiposhiriki aidha kwa kutoa pesa kama hayupo karibu, ama kushiriki physically, kwa sababu hata akitoa pesa majina yanakuwepo, kwa hiyo anakuwa yuko ndani ya list. Asiposhiriki kwa namna yoyote ile, hicho wanachokifanya wao kwa kutimiza mila ya kwao, ndio unasikia wale wazee wanakasirika. Ina maana wale mapepo ama zile roho ambazo wao wanaziabudu ambazo zimeshikilia sasa familia, sijui ndio ukoo ama kabila hilo, wanasimama kinyume na yule ambaye alikataa, wakati huyo ambaye aliyekataa wanaye jina lake kule. Kwa hiyo yule wanamhesabu kwamba ameasi, kwa hiyo wana haki ya kumfuatilia na kuharibu mali zake na kufanya anachotakiwa kufanya. Sasa na kwa upande wa Mungu hali kadhalika, kushindwa kutimiza hiyo mila, kuja kanisani sio issue. Tunachotakiwa ni kwamba kawaida ya desturi ya wana wa Mungu wanatakiwa kufanya nini? Iko kwenye Biblia. Yesu alimwambia yule mwanamke, waabuduo jamani wa sasa hivi, waabuduo halisi wanatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana yake, la kwanza, ibada yangu isipoingia rohoni, sijafanya ibada. Na kuja kanisani kwangu sijafanya ibada. Kwa maana yake sijapenya katika ulimwengu wa roho wa kule mahali mimi niliamini. Kwa hiyo sionekani, sitambuliki. Sijapenya katika ulimwengu huo wa roho kwa sababu sijatimiza mila. Sijatoa sijui sadaka, sijafanya hivi. Sasa kutoa sadaka inategemea. Yani kuna hizo nazosema sijaomba, sijafanya hivi. Yani kuna zile ambazo lazima, sijaishi katika utu wema, sijafanya hivi, sijakuwa na upendo, sijaweza kutimiza mila ya Mungu. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto ule wa kwanza 13 kwamba nijaposema kwa lugha za malaika na hata za wanadamu, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Hazungumzii upendo kwa maana upendo tu, anazungumzia kwa sababu upendo ni tambiko mojawapo. Kwa sababu nachanganya hizi lugha ili kuweza kupata maana, kuelewa. Ni tambiko mojawapo ya kawaida ya desturi ya wana wa Mungu ili kutimiza mila ya kwao. Kwa maana Yesu alisema mimi amri ni moja tu nawapa, mpende jirani yako, pende ndugu yako, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu zile amri 10 zote ambazo watu wanahangaika kuziacha zimefungwa kwenye kifungu hicho. Kama mimi sina upendo, nitamchukia ndugu yangu, nitamuua, nitamuibia, nitamdhulumu, nitafanya hivi. Na pia sitaweza kuifanya siku ya Bwana kwa sababu upendo wangu kwa Bwana unadhihirishwa na upendo wangu kwa mtu. Kwa hiyo nakuta ni moja tu inafunga amri zote 10. Sasa hilo ni tambiko ambalo kila mwana wa Mungu anatakiwa alifanye. Manake ni kwamba kuhakikisha ndani ya moyo wangu hakuna mtu ninayemchukia, hata kama alikosa namna gani.
Asikae ndani yangu kwa maana ya kumchukia. Kinyume na hapo nitatafutwa, nimeshindwa kuitimiza hiyo mila. Sasa unaona kuna vitu vichache ambavyo vinaonekana ni vya kawaida, lakini watu wanashikiliwa, watu wanateseka, watu wanakamatwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa hivyo inatenda kazi katika ulimwengu wa rohoni wa ufalme wa Shetani, na hivyo inatenda kazi katika ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa mila na desturi ni nini? Tuna mila ni imani ambayo inatoka, ni imani inayotoka kizazi hadi kizazi. Ni kitu kilizaliwa wakati fulani, kwa hiyo kinaendelea kubebwa, kudumishwa ili kusababisha kwamba uzao huo uendelee kuishi, kuwepo na kudumu. Kitu kilianza kizazi na kizazi, yani kilianza huko nyuma, lakini kinaendelea kutenda kazi, kwa maana lazima kiendelee kuishi, kizazi hicho kiendelee kuishi, na maana mila lazima iwepo. Maana nasema kwenye Waibrania 11:6, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa maana yake pasipo kudumisha mila ya Bwana ya ufalme wa Mungu hatuwezi kumpendeza Mungu. Na mila yake inadumishwa kwa kawaida ya desturi ambayo ilianza kizazi na kizazi na kizazi. Ndio maana tunasema kwamba wokovu hauja fluke ukaanzia hapa Yesu alipokuja. Ni kitu kilianza kule nyuma ambacho kimejengewa misingi, na ili basi kile ambacho kilianza wakati huo kiweze kuwa hai, desturi inatakiwa kufanyika. Ndio hiyo sasa mila na desturi ya ufalme inatakiwa kufanyika. Kawaida ya desturi ya kiufalme ionekane ndani yetu, ili sasa ndio nitarudi kukaa pale mahali kabla ya anguko. Nitarudi kukaa pale mahali kabla ya anguko. Kwa hiyo mila tumeiona kwamba ni imetoka kizazi hadi kizazi. Kuna mahali ilianzia, na sisi tunaona kuna mahali ilianzia. Yesu hakuibuka tu from nowhere akaja kuja kurejesha kanisa kwenye nafasi gani. Kwa hiyo mila ni imani. Pia tukizungumza habari ya mila kwamba ni imani, ni mfululizo wa kitendo ama mfululizo wa kitendo ama vitendo vinavyofanywa, ni mfululizo wa vitendo vinavyofanywa kulingana na desturi zilizowekwa, kulingana na desturi zilizowekwa, ambazo sasa tukisema desturi tunazungumza utekelezaji. Mungu alimwambia Ibrahimu, nafanya agano na wewe la tohara, na agano hilo liwe ni la kizazi na kizazi. Ndio tunaona kwamba Wayahudi mpaka Yesu anakuja waliendelea kusimamia hilo na kulazimisha kwamba hakuna wokovu isipokuwa hiyo. Ni kwamba hawakujua kwamba hiyo ilikuwa inaenda ikomee wapi. Yesu Kristo aje siku ilikuwa ni demonstration ya tohara ya kwenye moyo. Kwa hiyo alipomwambia kwamba naweka hilo agano la tohara, ambalo katika agano hilo litakuwa imara na litafanywa imara wakati hiyo desturi itakuwa inatumika, hiyo kawaida ya desturi itakuwa inaendelea kufanyika. Kwa sababu tukija tukiangalia hiyo mila ya tohara, ilikuwa ni mila sasa taifa la Israeli ilikuwa ni mila yao sasa na desturi yao, ilikuwa lazima ifanyike hivyo, na ndio maana hata Yesu alipozaliwa ilikuwa lazima ifanyike hivyo, kwa sababu ni mila. Sasa anasema kwa
Hiyo Mwanzo sura 17,
10 mstari wa 21, mstari wa 20 anasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masayidi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Mungu alizungumza habari ya hilo agano analokwenda kufanya na Musa na Ibrahimu. No, anaenda kufanya na Ibrahimu kuhusu uzao unaokwenda kuzaliwa ambayo ni Isaka sasa. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimejengwa ambacho sasa ilikuwa ndio iwe ni kawaida ya desturi ambayo yeye Abraham ataifanya ama ataendelea kuifanya, ambayo ilikuwa hiyo ni nini sasa? Ni ile tohara. Ilikuwa ni tohara. Na kwa jinsi hiyo ikawa ndio kawaida yao. Jana tuliona hata wale watoto wa kina Lawi na Simeoni wale wakaenda wakawaua. Kwanza walisema wale watu wa Shekemu hawawezi kumuoa mtoto wetu kwa sababu nyinyi hamtahiriwi, sisi tunatahiriwa, kwa sababu walikuwa wanalinda mila yao. Mila yao iliwataka hivyo, na wale wakakubali kutahiri na wakatahiriwa wote. Lakini kumbe wao walikuwa wamewaambia katika mzaa ili waweze kuwamaliza. Sasa unaweza ukaona swala, tukizungumza habari ya mila na desturi, kuna kitu kikubwa sana kinakuwa kimeunganika hapo kifamilia. Kama ni mila imeunganishiwa kuzimu, kuna mikataba ambayo inabebwa ama na kulindwa na yale yanayofanyika kila siku, yani so kila wakati, kulingana sasa na kanuni iliyokuwa imewekwa ili kulinda na kudumisha mila hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mila tunaiona. Ukija desturi, tunaona desturi ni njia ya kitamaduni. Desturi ni njia ya kitamaduni inayofuatwa na watu fulani kwa kusudi fulani. Desturi ni njia ya kitamaduni inayofuatwa na watu fulani kwa kusudi fulani. Ni kitu kinachofuatwa, kwa maana yake kinatendwa na kutekelezwa kila kinapotakiwa kama kilivyoamriwa. Kila kinapotakiwa kinatekelezwa kama kilivyoamriwa. Kila kinapotakiwa kinatekelezwa kama kilivyoamriwa. Kama kilivyoamriwa. Kwa maana marudio ya kitu hicho ndiyo huitwa desturi. Kinavyorudiwa, kinavyofanyika mara kwa mara ndiyo huitwa desturi. Na desturi sasa, ili iwe desturi, unakuta ni kitu kimepitishwa kizazi hadi kizazi kikiwa kinatekelezwa. Kikiwa kinatekelezwa. Kizazi hadi kizazi kikiwa kinatekelezwa. Hivyo hivyo. Sasa cha ajabu, watu tuliookoka tunachoka kufanya kawaida ya desturi, lakini watu na mila zao za kipepo hawachoki kufanya desturi zao za kawaida. Hawachoki. Sisi tunachoka. Tunaona kama lakini wale hawachoki. Wanabeba ile kawaida, inapitishwa kizazi hadi kizazi na inatambulishwa kwa uzao unaozaliwa kila wakati. Yaani ikifika Wamezaliwa hao wanatambulishwa katika hilo. Wanatambulishwa katika hilo. Kwa hiyo ndio inabakia sasa kuwa utamaduni wao. Sababu ni jambo, ni njia ya utamaduni, yani inafanyika alafu inakuwa ni utamaduni wao kwamba kila baada ya muda fulani, kila wakati fulani hiyo itakuwa inafanyika. Sasa watu tuliookoka, kawaida na desturi hata ya kuja kumwabudu Mungu inatuchosha. Inatuchosha. Unaona sasa? Sasa inapotuchosha tunachoka, alafu tunapoteza ile maana. Sasa kwa nini mapepo wasitushambulie jamani? Wana haki. Sasa tunashindwa kutimiza kawaida ya desturi yetu, hata tudumishe mila ya kwetu, ambapo wale unaona wako makini na wanafanya, wanamtendea haki Mungu wao, sisi hatumtendei haki Mungu wetu. Wanamtendea haki Mungu wao, sisi hatumtendei haki Mungu wetu. Tunadai haki zinazopatikana kwenye kile kinachozaliwa baada ya mila kufanyika, lakini hatuko tayari kufanya kile kinachotakiwa ili kutimiza mila hata ndio kiweze kuachiliwa. Ndio pale tunaposema kwamba kuna namna ukikaa struggle, kupigana ndio upate kitu, itaondoka. Tunazungumzia hii. Wanaodumisha mila zao huko wana faida zao wanazipata kule, na sisi tunapodumisha za kwetu huku tuna faida tunazozipata huku. Shida ni kwamba sisi tunaposhindwa kudumisha alafu tunataka tupate faida kutokana na kile ambacho kitatupatia faida kama tutadumisha, hapo ndipo mahali kanisa tunavuruga, na hapo ndipo tunaposhindana na kushindwa kuona ama kuelewa kwa nini Mungu hiki hakifanyiki na kwa nini hiki kinafanyika. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatenda kazi katika system ambayo ipo imewekwa na haihitaji nguvu yangu mimi, ila inahitaji mimi kupata ufahamu na kuelewa kanuni ili niweze kuitimiza. Nikiitimiza ile system itafavor upande wangu, itafanya kwa upande wangu, kwa sababu ni system ambayo mimi nakuwa nimeungamanishwa huko, kama jinsi wale wa kidunia wanavyokuwa wameungamanishwa kule moja kwa moja. So unakuta ni wanatambulika katika ulimwengu huo wa rohoni. Ndio naambia ukienda kufanya mitambiko, ukienda kuomba sijui kwa mababu, ndio hizo ni rituals, ndio mitambiko ambayo wanafanya. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukileta hiki, ukafanya hivi, unaambiwa haya omba. Wazee wanaitwa, unaomba, wanakuombea, wanafanya hivi. Mambo yanakuwa. Na kwetu ndivyo ilivyo. Kwa nini kwetu iwe ni kustruggle? Kwa sababu shida iko hapo, kutimiza wajibu ama kutimiza kanuni za mila ya kwetu. Kwa hiyo tunaona desturi ni ule kawaida ya kufanya kitu ambacho kiliwekwa tokea kule mwanzo, ambapo kilipowekwa sisi sasa tunakifuata tukikifanyia kazi. Sasa leo watu tunabeba vitu vingine vipya ambavyo havijulikani vimetoka wapi, tunaanza kwenda navyo. Kile ambacho tunatakiwa kukifanyia kazi, ambaye ndio desturi yetu sasa, tuwe sisi tujulikane ni wakina nani, tunakiweka pembeni. Na ndio maana ukiwatafuta watu waliookoka desturi yao haijulikani, zaidi ya kujulikana wanapigaga makelele tu, wakilia, wakiomba. Hiyo ndio kitu ambayo imebaki, ndio tunajulikana kwa hivyo.
Watu wakipita tu akasikia kanisa, watu na wanajua kanisa la walokole hilo. Hawataki hata kujua ni dini gani wala ni kanisa la walokole hilo, kwa sababu ndio tunajulikana kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu iweze kutosha. Kwa hiyo mila na desturi nafikiri nimeweza kufafanua, imeweza kueleweka vizuri. Nimeenda huku na huku ili tuweze kuona na kuielewa vizuri. Mila na desturi hubeba ibada ya sanamu, mitambiko, sasa ya upande wa shetani. Mitambiko kwa maana ibada hizo za damu na maziwa makaburini, ama kwenye makaburi ya wale waliokufa, wahenga wao, ibada ya wafu, sherehe za kimila, sadaka za kimila, hivyo sadaka za kafara, dhabihu na kadhalika. Hivi sasa hivi ndio vinavyotendeka na vingine vingi nategemea na ukoo ama familia. Hivi ndivyo vinavyotendeka, ndio kawaida yao sasa, kawaida ya desturi yao. Mitambiko itafanyika kulingana na aina ya mitambiko, kulingana na watu hao. Haya, ibada ya sanamu itafanyika kwa maana yake wataabudu makaburi, wataabudu hicho watakachoweza kuabudu kulingana na hicho wanachofanya kama kanuni yao inavyosema. Sherehe za kimila zitaambatana na chakula, watapika, watakula, watacheza ngoma, watafanya hivi. Hizo ni sherehe za kimila kumfurahisha Mungu wa ngome hiyo. Ndio kama sisi tutasifu, tutaimba, tutaabudu, watu watakula chakula cha kiroho kumwabudu Mungu wa ngome yetu. Sasa sifa haipo kwenye ibada. Sifa kumwabudu Mungu, tunakutumbuizana siku hizi. Ibada ya kuabudu haipo. Watu hawawezi tena kuimba. Hivi mimi nauliza, nyimbo ya mwimbaji niliyotunga mimi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, alafu mtu akaipenda aliyeokoka, atajifunza ule wimbo, atauimba kama ninavyoimba mimi bila kuwa na karatasi mahali ameandika. Kweli uongo? Na nikiimba kama unapigwa saa hiyo, ataimba kwa sauti niliyoimba bila kukosea. Kweli uongo? Na hata akiwa peke yake utamsikia anaimba mwenyewe kwa sauti yangu mimi niliyoimba. Yaani natoa mfano kwamba mimi ndio mwimbaji, kwa sauti yangu mimi, sio ya kwake. Ni kitu gani kinashinda watu kuimba kanisani leo? Kama sio watu wako ndio ile Israeli, tuwawezaje kuimba wimbo wa Bwana? Watu washatundika vinubi, washatundika kila kitu juu, hawawezi. Ila wanaweza kuchukua nyimbo ya mtu wakaiimba, lakini nyimbo ya Mungu hawawezi. Kwa maana yake kuabudu watu hawawezi. Kifika wakati wa kuabudu, watu wanatakiwa kuimba waabudu. Watu wanaona hii haituhusu. Inamhusu nani sasa? Unafanya nini hapo sasa? Watu wanakaa kanisani kama vile wanangojea. Pitisheni hii, pitisheni hii, pitisheni sifa, pitisheni kuabudu. Si tuangojea kitu fulani pale mbele. Ala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndio rituals, hizi ndio rituals, ndio mitambiko tunasema. Nikitoka nyumbani nikaingia ndani ya ibada, lazima nitulie mimi mwenyewe ndani yangu. Kila kinachofanyika ama kinachotakiwa kufanyika pale kinanihusu. Lakini leo kwenye kanisa hamna, ndio maana mnasogezewa waimbaji wa nyimbo za Injili ili kupoteza muda uende. Kwa sababu watu hawawezi kuimba. Hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunaona hawa wanafanya na wanahusika kwa 100% kwenye utendaji. Sisi tumefeli hapo. Na kama tumefeli hapo, alafu mtu anataka Mungu amfanyie, anamfanyia kitu gani? Hao wanamfurahisha Mungu wa ngome yao. Mimi nimemfurahisha Mungu wa ngome wangu kwa lipi? Imefika wakati wa kuabudu, mimi naangaza angaza. Kuimba naimba kama vile akili, kwa hata nikiimba vibaya sijui hata kama niliimba vibaya. Mbona wakati mimi unaimba nyimbo yangu unajua kwamba unaimba vizuri? Kwa nini kwenye kuimba nyimbo ya Mungu hujui hata kama umeimba vibaya?
Sauti unapeleka tu unavyotaka wewe mwenyewe kupeleka. Kuna shida iko mahali. Kuna shida iko mahali kwenye kanisa ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi.
Amen.
Hatufanyi sisi kawaida ya desturi kulingana na tunavyotakiwa kufanya. Walipovuka bahari ya Shamu, taifa la Israeli, hakuna mtu alimwambia Mariamu aimbe. Aliimba, akaimba. Si wimbo wake umeandikwa huko kwenye Biblia. Waliimba, wakaimba. Waliimba kutoka moyoni. Kila kitu chao kiliimba kutokana na kile ambacho Mungu aliwafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hii ndio shida ambayo tuko nayo ndani ya makanisa leo. Ndio maana sasa hata wachungaji wanatusaidia kutuletea talanta za watu waje wakatusukuma. Usipokuwa na watu wa kuitikia kwenye kanisa, ni vituko vinafanyika ndani ya kanisa. Hakuna mtu anaweza kuimba. Sikiliza nikueleze. Kila mtu ndani ya kanisa anapaswa aimbe kwa sababu ni sehemu yake, anatakiwa ashiriki.
Amen.
Lakini leo utakuta kwamba eti mtu wa kuongoza sifa hayupo, kanisa linaanza kuangalia mtafanyaje? Maana yake nini? Nyinyi si mpo? Si mpo? Yaani sisemi nyinyi, yani nazungumza sasa na kanisa. Si nyinyi mpo? Sasa nyinyi mnataka mtu mmoja ndio aje akawaongoze. Why? Yesu asifiwe sana. Hawa wanafanya, kila mmoja anafanya katika sehemu anayotakiwa kuifanya. Na sisi tunatakiwa kufanya kila mmoja katika sehemu yetu ya tunayotakiwa, kwa sababu kila mmoja ni muhusika. Kila mmoja ni muhusika katika tukio hilo. Kanisani watu wanakuja wanasubiri hiyo tunaosema wakati fulani, wanapitisha pitisha hiyo, unakuta mwingine na hiyo inafanya hata wengine wanachelewa kuja kanisani kwa sababu kuna vitu wanaona sio vya kwao, maombi sio ya kwao, sifa zingine wanaona sio ya kwake, kwa sababu sifa ikae vizuri. Sifa ikikaa vizuri vizuri na bendi na nini, atawahi kwa sababu anaenda disco, kucheza disco.
Kweli kabisa.
Ndani ya moyo wake hakuna sifa kwa Mungu, anaenda kuburudisha nafsi yake kwa sababu alikuwa anaiburudisha zamani. Kwa anataka afike pale acheze. Nyinyi mtaona watu wanacheza kila staili kwenye nini, watu wako disco. Hakuna sifa ya Mungu pale. Aiondoa vyombo, mwambie amwimbie Mungu. Hawezi. Amwimbie Mungu arukeruke kama alivyokuwa anarushwa rushwa na vyombo. Hawezi. Kwa hiyo kuna mahali watu wapo wanashindwa kutimiza kitu fulani mahali fulani. Ibada inakaa ndani ya moyo wa mtu, ndani ya roho. Ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke, waabuduo halisi wanatafutwa na Mungu, wanatafutwa na Baba yangu ili waweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwamba ibada inanihusu mimi. Tumekaa kanisani tuko watu 10, kila mmoja ibada inamhusu yeye as an individual, kama mtu binafsi. Na sio kwamba fulani ndio yupo, fulani ndio wapo, wao ndio watatuongoza ama nini. Hapana.
Samahani mwalimu, hapo nikazie kabisa. Kuna mtu alikuja kanisani kwetu, mchawi alifunguliwa.
Amen.
Alisema unajua unafanya mchezo kwenye kumsifu Mungu. Kule sisi tulikuwa tunacheza, ukicheza huna bidii ya kucheza, unalambwa viboko kwa shetani, yani unapigwa. Kwa nini hujamchezea nani mfalme akiwa amekaa pale? Yani ile ngoma ya usiku akienda viboko vinapigwa.
Amfurahishi Mungu wako. Zile ngoma za wachawi.
Yani akasema unajua mnamchezea Mungu, nyie mnamchezea Mungu.
Umeona sasa? Bado hatujafika hatua ya kumsifu.
Unakuta mtu yuko haleluya sana. Akitoka akikuja kuja ashaenda naye.
Afadhali useme hata mimi nimepiga makofi. Hawapigagi.
Yaani namwabudu hata kunyoosha mikono abudu yaani yeye yupo.
Hawaabudu, hawawezi kunyoosha. Yaani watu wamekuwa sio wamekuwaje? Ni kweli. Kunyoosha mikono hivi. Kupiga magoti wanasaidiwa na viti. Apige magoti angukie kwenye kiti ndio yuko salama. Kupiga magoti ile kupiga magoti hivi, alafu anyoshe mikono hivi. Anaona amerudishwa darasani primary, yuko kwenye adhabu. So tunaona kwamba na hawa wanapofanya haya, Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika kwa maana ya jinsi wanavyotakiwa kuwa. Hiyo nao pia inachangia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu atusaidie sana. Kweli ibada haipo ndani ya nyumba ya Mungu.
Haipo.
Nimepita kama wiki iliyopita, sijui nimepita kwenye biashara zangu huko, nikapita mahali pana kanisa, nikasema si ndo muda wa mazoezi ndo umeanza, si ni siku ya ibada, sijajua. Lakini nikawa nimesogea, maana kuna ndugu yangu ndo mama ntilie yuko hapo. Nasikia mziki unalia ndani ya kanisa. Sasa nikachungulia hivi. Maana mimi napendaga sana kwenye mziki, lakini nikisikia tu mara nasikia yani kitu fulani. Sasa nikachungulia hivi. Naona TV kubwa iko madhabahuni. Ndio na maana sasa watu na sio wanaimba kwa kupitia hizo nyimbo ndio zimewekwa sasa za waimbaji. Sasa na ndio yumo humo.
Ndio wanawaongoza.
Sasa hiyo imeweka tu kwamba hiyo nawarudisha kabla hawajaanza ama ndio kiongozi hivyo hivyo. Sasa nikasema hivi kwani tunaendaje sasa?
Huo ni ujinga. Kwa ibada kwa kweli, tusemelee la kweli, hii kawaida ya desturi tunaoita sasa mitambiko, yani kwa lugha ya hao wanaofanya kule, haipo ndani ya kanisa. Tumeshindwa kufanya hizo, na ndio maana tunabaki kuwa hewani, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo inamshusha ile nguvu ya Mungu na kumfanya Mungu anashuka. Naweza mkaimba sifa mpaka yeye mwenyewe anashuka, hata asubiri, anashuka yeye mwenyewe anakuja kwanza kuhudumia watu. Na abudu anashuka anakuja. Hii ya kusubiri sijui sifa ishe, ndio nasema watu wanapitisha tu, tunasubiri mtumishi akimaliza kuhubiri atatuita mbele. Hakuna kitu kama hicho. Mungu anaweza kuhudumia watu hata mnapoanza. Wewe unaposubiri uje ukahudumia wakati neno limeisha, limeisha na yeye amemaliza. So ni kitu ambacho kanisa linatakiwa lifahamu. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya mila na desturi, inasimama maeneo yote mawili. Lakini kwa kifupi ni kwamba haya ambayo yanayotendeka kwa wale wanafanya vizuri na vyema, tena wako makini. Mtu analipa tikiti kutoka Marekani anakuja hapa kuja kufanya hizi mitambiko. Lakini mtu hana uwezo wa kulipa 500 kwenda kanisani kufanya mitambiko, kuja kumwabudu Mungu. Hawezi. Ana visingizio kaba kaba. Sasa neema Mungu iweze kututosha na kuweza kuelewa. Hizo ni sherehe za kimila, sadaka za kimila. Wanapofanya ibada zao hizo, kuna sadaka zinatolewa. Kama hivyo wanasema wanachinja na haya na yale. Nimeweka maandiko hapo, ukienda kusoma utaona, kwa sababu ya muda inabidi tuendelee. Kwa hiyo unakuta kwamba wana kafara zinatolewa, dhabihu zinatolewa, watu watakula, wengine wanakula nyama mbichi, wengine wanakula hivi, watakunywa damu, watakunywa hivi. Vyote hivyo vinafanyika, lakini ni sadaka zimetolewa na wao. Kwa hiyo wanafanya kile ambacho kitamwagwa kitamwagwa, kile kitaliwa hivi. Nani sijui alikuwa anatuambia jana mambo ya kula nyama sijui ya kina nani ni Elisia. Kwa hiyo unakuta yote hiyo sasa, hizo ni sadaka zinatolewa na wanatoa tena, wanatoa kikamilifu kwa kuhakikisha kwamba kile kinachotolewa kimetolewa kutimiza ile kawaida yetu ya desturi. Lakini kanisani ndio wachungaji kila siku sadaka hazitoshi, sadaka hazitoshi. Na kuna watu wamekaa hapo ni kama wameona kwamba hakuna sababu ya kutoa, na hakuna sababu ya kutoa, na labda wanadhania wanampa mchungaji, sijui. Sasa tuna shida sana ndani ya makanisa yetu. Ndio maana watu wanatakiwa wafundishwe ili waweze kuelewa, na hili linaweza likawasaidia hata pia katika kuwafundisha watu. Amina. Kwa hiyo watu waweze kuelewa mnapokuja kwenye ibada tunakuja kufanya nini. Ukiwapeleka kwenye mfano wa mila na desturi za huko wataelewa. Namba 2, mila na desturi hutenda kazi na wakuu wa anga, hutenda kazi na wakuu wa anga. Wakuu wa anga huwafunika watu na kuwafanya watu waonekane kuwa wamekufa japo wanaishi. Yaani wamekufa mbele za Mungu japo wanaishi. Kwa hiyo yeye anahusika. Kwa hiyo kupitia mila na desturi inampa mkuu wa anga wa hao jamii sasa kuwafunika, yani kwenye anga hilo kuwafunika ili wabakie na Mungu huyo, lakini mbele za Mungu aliye hai wanakuwa ni kwamba wamekufa. Haya, namba 2 wanafanya na mkuu wa giza, wakuu wa giza. Wakuu wa giza ndio waratibu na waendesha shughuli zote za kimila. Wakuu wa giza ndio kazi yao, kwa sababu wanakamata ngome, wanakamata ufahamu wa mtu na kujenga ngome. Kwa hiyo wanamuonyesha mtu Na kumtengenezea mtu hali ya kuona bila hiki hiki hakifanyiki, bila hiki hiki hakifanyiki. Sasa hiyo ni wao kule. Mimi nimeokoka, siamini kwamba bila Mungu hakuna kitu kinawezekana kufanyika. Nimeokoka. Sasa ina maana mimi ufahamu wangu kuna mahali umekamatwa na sio kwake. Sasa huyu mkuu wa giza anashika fahamu za wao. Kwa hiyo ndio anajenga ngome ndani yao ya kuwapa uthibitisho ya kwamba bila Mungu huyu nyinyi kufanya mitambiko hii hakuna kitakachofanyika. Ndio maana ikifika hata wanajiita wazee wa mila, ili mvua ianze kunyesha na nini, wanaenda kutoa mila zao. Yaani imejengwa ni ngome. Wanafanya vitu ili kitu fulani kifanyike. Lakini sisi hatuwezi. Hatuwezi. Sasa hilo ni tatizo kwetu sisi ambao ni kanisa. Kwa maana yake ni kwamba fahamu zetu zimekamatwa upande mwingine, hazijakamatiwa kule mahali tunapoabudu. Ndio kile anachosema kwenye Mathayo 15 kwamba vinywa vyao vinaita Bwana Bwana, lakini mioyo yao iko mbali sana. Sababu kuna mahali imeshikiliwa. Sasa hawa wanashikiliwa na huyo huyo ambaye ndio anayeendesha shughuli hizo, kuendelea kuwaaminisha. Kwa hiyo mimi bila Roho wa Mungu kumpa nafasi hiyo, manake ndio amebaki hapa duniani kwa ajili yetu. Bila mimi kumpa nafasi hiyo ya yeye kuweza mimi kuthibitisha kwamba ninaye Roho wa Mungu, na kwa sababu ninaye hiki na hiki na hiki kitafanyika ama kitaenda kufanyika hivi na hivi, inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida, hakiwezi kufanyika. Namba 3, majeshi ya mapepo wabaya. Namba 3, wanatenda kazi na majeshi ya mapepo wabaya. Majeshi ya mapepo wabaya huvamia maisha ya mtu na kuharibu mfumo wa mtu wa kimaisha, kupenya kwenye kazi, afya, ndoa na kadhalika. Kwa hiyo wao wanabadilisha ule mfumo wa kimaisha wa mtu yule. Kwa hiyo mtu yule anaishi kwa mfumo wao. Kwa hiyo kazi walio nayo hawa ndio hiyo, kuhakikisha kwamba wanapenya kwenye mifumo ya maisha ya watu ili kuharibu. Namba 4, zinafanya kazi mila na desturi, nafanya kazi na roho ya dini. Nikisema roho ya dini, roho ya dini sio dhehebu. Roho ya dini ni roho. Kuna wapagani huko, kuna wakina nani huko, ni roho zinazowamiliki zile, yani mpaka wakaitwa hawa ni watu fulani, kuna roho. Sasa hiyo ndio dini. Dini ni roho ambazo ziko chini ya mkuu wa giza na zinaendeshwa na yeye. Kwa hiyo hizo roho za dini, kwamba hawa wanaofanya hayo mambo ya mila hiyo na desturi, hiyo ni dini. Ndio maana tunasema dini huwa ni roho. Sababu hiyo ni dini kwa sababu wanamilikiwa na roho ambayo inaowatawala na kuwaongoza ama kuwafanya wao waishi hao ama waishi wao kama walivyowekewa kwa kufanywa baada ya kushikiliwa na mamlaka hiyo. Kwa hiyo hawa kazi yao sasa ni kuifanya kile wanachokifanya kuwa kanuni kwao, yani kudhibiti ule utendaji. Ndio maana sisi tunasema kwamba wokovu hauna dini, ila ni dini yenyewe, ni dini kwa sababu iko chini ya usimamizi wa Roho. Na Roho ni roho gani? Roho wa Mungu. Sasa tunazungumza kwamba kuna usimamizi wa huku wa Roho wa Mungu na kuna usimamizi wa roho wa Shetani. Kwa hiyo wanaofanya mila na desturi sio kwamba hawana dini, wana dini. Hiyo ndio dini yao, na ndio inawakamata ufahamu wao, inakuwa ni kawaida ya desturi yao, wanaishi kwa kufanya hayo. Kwa hiyo dini imetokana na elimu inayomhusisha Roho Mtakatifu. Dini imetokana na elimu inayomhusisha Roho Mtakatifu, bali mkuu wa giza ndiyo mhusika mkuu. Elimu ya kidini inapopandwa ndani ya mtu huzaa imani ya kuaminiwa na watu wa dini hiyo. Ndio hicho ambacho nimeelezea kwamba dini ni elimu inayohusisha Roho Mtakatifu. Tukienda kwenye maana ya dini ya Mungu, yani dini ya kweli, kwa maana tunasema wokovu. Lakini Roho Mtakatifu Mkuu wa giza anapenya na anasimama kama muhusika mkuu kuelimisha watu na kupanda elimu hiyo ya dini ndani yao na kuzalisha imani ambayo inawapa kuamini jambo fulani. Ndio leo unaona kwamba kuna imani nyingi zile za upotofu na nini, na wanaamini hizo. Kuna vingine mtakuja kuvikuta baadaye kwenye masomo mengine, alafu mtaelewa hiki ambacho ninachosema. Kwamba unakuta sasa hapo tunazungumza habari ya hizo mila na desturi, wameaminishwa wale wanaamini hiyo na hiyo ndio dini yao. Lakini aliyewaaminisha ni nani? Ni mkuu wa giza kwa kujenga ngome katika ufahamu wao. Baada ya kuwaaminisha, baada ya kuwapa elimu, akawaaminisha, akajenga ngome, hiyo ikawa ndio dini yao. Sasa wao wanajua wanamwamini Mungu, wanajua kwamba Mungu ndiye huyu ambaye sisi tunayemuomba, lakini sie, lakini kumbe sie. Wao wanapofanya mitambiko yao ya kafara na mambo mengineo, wanamwabudu shetani ambaye sasa wao wanafikiria kwamba ni Mungu yule ambaye ndio Mungu wa kikweli ambaye ndio wanayemwabudu. Kwa hiyo watu wanapindishwa kona katika eneo hilo bila wao kujua, lakini wakibakia wakijua wanamwamini Mungu. Ndio mtu anasema Mungu ni mmoja, njia tu, unapita njia gani umfikie? Hamna kitu kama hicho. Hiyo ndio elimu ambayo shetani ama huyu mkuu wa giza anaipanda ndani ya watu. Mwanzilishi wa roho ya dini ni Ibilisi. Alianzisha dini pale bustani ya Eden wakati Adamu na Hawa walipotafuta majani kujifunika. Walipotafuta majani kujifunika. Majani ni liturujia, ni doctrine iliyotungwa na mwanadamu chini ya uongozi wa shetani kwa kusudi la kumtoa mtu kwenye dhumuni la kusudi lake Mungu. Kwa hiyo unakuta michepuko hiyo, watu wanaamini vitu vingi kwa sababu sasa mkuu wa giza ama huyo shetani ametumia hiyo kumtoa mtu kwenye lile dhumuni na kusudi lake Mungu. Kwa nini alimuumba mtu? Kwa hiyo mwanadamu anatengenezewa mazingira mengine akijua kwamba ndio kwa kufanya hivyo anamwabudu Mungu, lakini kumbe ni hapana. Vitu vingi watu ndo wanabaki mara hiki mara kile, hawa wanasema hivi, wale wanasema vile, wakijua kwamba katika hayo ndiyo tunamwabudu Mungu wa kweli, ama nisipofanya hivi ndio namwabudu Mungu wa kweli. Lakini kile ambacho ndicho ambalo ndio dhumuni lake na ndio kusudi lake silifuati, silifuati na silifuati. Karibu. Moyo wangu unakuwa haubebi ule upendo. Kumbuka tumesema Yesu alisema nawapa amri moja, upendo. Karibu. Liturujia ndio hiyo doctrine. Tutakuja kujifunza mkifika, kuna somo hilo. Liturujia ni mfumo, ni system, yani ni mfumo wa uendeshaji kitu. Ni mfumo wa uendeshaji kitu. Kwa mfano, tukisema Waislamu wana mfumo wa uendeshaji ibada zao. Unakuta ili sasa ukiona Muislamu hapa amekuwa rangi nyeusi unajua huyu ni mswalihina. Kuna vitu ambavyo ni liturujia zao. Kwa hiyo kuna zile sala tano mpaka iname, abudu, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, wametengeneza. Hiyo ndio liturujia. Wakatoliki wana liturujia yao, Waluteri wana liturujia yao, na sisi tuna liturujia yetu. Sasa sisi tuna doctrine yetu ambayo ndio hiyo sisi tunaiacha. Ugomvi ulioko hapa ni kwamba kanisa hawasimami kwenye lile ile ya kwao, bali tunabeba vitu vingine. Sasa ya kwetu ndio tunaanguka pale pale. Kanuni za Mungu hatuzifuati, ambaye nimesema pale nyuma, kanuni za Mungu hatuzifuati. Yale tunayotakiwa kuyatimiza hatuyatimizi. Na kama siyatimizi, ina maana niko nje ya liturujia yake. Sasa tukisema liturujia, liturujia ndio ni liturujia, lakini iliyopangwa ama iliyoandaliwa na mwanadamu. Tuna doctrine ambayo hii sisi tuna doctrine ya Biblia. Kanuni ziko huko ndani ya Biblia, lakini tatizo linakuja kwenye kutafsiri. Zinatafsiriwaje? Sasa matatizo mengi yanatokana na kutafsiri tu basi.
Ndio nakuta wengine wanatetea hicho hicho ambacho wewe unakitetea, lakini ukija ukikaa naye sasa unakuta tafsiri ndio tofauti. Huko ndiko kunakojengwa hiyo liturujia sasa kwenye kutafsiri. Alafu sasa wale watu sasa ndio wanapokea yale mapokeo ya hiyo tafsiri, sasa ndio wanaenda katika mfumo na mkondo huo, lakini atakupa neno ni hilo hilo la kwenye Biblia. Neno ni hilo hilo la kwenye Biblia. Kwa hiyo inakuwa imetungwa, ndio tunasema hiyo inatungwa chini ya uongozi wa shetani, kwa sababu inatengenezewa mazingira ambayo inakuwa ni mapokeo ya kibinadamu, yametoka kwenye ufahamu wa kibinadamu ambayo umeongozwa na ama chini ya uongozi wa shetani, kwa kusudi la kumtoa mtu kwenye dhumuni na kusudi lake Mungu.
Dini ni adui wa Mungu.
Dini ni adui wa Mungu. Sasa mtu akisikia anasema dini, mwingine atasimama aseme kwamba kwa nini dini ni adui wa Mungu. Unaona sasa? Lakini mimi nimetoka kuelezea kutokea huko nyuma. Karibu.
Nataka nielewe neno watu wa dini. Unaposema watu wa dini ni watu wa namna gani?
Ndio hiyo ambayo nimesema. Sasa wewe ukuwepo, tumeshazungumza huko kote. Nimefundisha mpaka tumefika hapa. Nimeeleza habari hizo za dini. Unaona? Kwa hiyo sasa tukizungumza habari ya dini, tumesema dini ni roho. Na nimeielezea tu vizuri tu. Dini ni roho. Nikisema kwamba mimi ni mtu wa dini fulani, ina maana mimi ninasimama kwenye imani fulani. Na imani hiyo ndio inayokuja kujenga hii liturujia ambayo ameuliza huyu mama. Kwamba ili imani hiyo iweze kusimama, lazima kutengenezwe kitu, mwongozo ambao utawafanya watu hawa waweze kutiishwa chini ya hicho ambacho wamekipokea. Umeona? Sasa ndo nikasema kwamba Biblia ni hii tu moja. Andiko litatoka hapa hapa kwenye Biblia, lakini litatengenezewa mapokeo ambayo mtu akipokea, yani kitendo cha mimi kupokea yale mapokeo, nimeondoka kwenye kusudi la Mungu. Kuna mtu anaelewa anasema nini?
Amen.
Sasa hiyo ndio dini tunaizungumza. Kitendo cha kupokea mapokeo ambayo ni nje ya kusudi la Mungu, mimi nimeondoka kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa dini fulani. Kwa maana yake natawaliwa na ile roho iliyobeba ama iliyobeba mapokeo hayo. Mimi nimejitiisha chini ya hiyo roho. Kuna mtu ameelewa nimesema nini?
Amen.
Nakuwa nimejitiisha chini ya hiyo roho. Kwa hiyo mimi naanza kuongozwa na roho hiyo. Kwa hiyo kwenda kuabudu sio kuabudu tu. Inategemea nimejitiisha chini ya nini na chini ya nani. Chini ya nini, chini ya nani. Sababu tunaizungumzia dini si kwa mfumo wa mazungumzo ya kibinadamu. Ndio maana nikasema kwamba mtu mwingine akisikia nikisema hivi atachukua kipengele kimoja aende akakitoe aseme alete maana tofauti. Lakini karibu hatuzungumzii dini kwa mifumo ya maelezo ya kibinadamu. Tunazungumzia dini kwa mfumo wa yani ile uhalisia wa jinsi shetani anavyofanya kazi ambaye alianza nao pale bustani ya Eden. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nashukuru kwenye eneo hilo la dini. Mimi nilikuwa sijajifunza kama hivi ambavyo najifunza, lakini siku moja nikiwa nimekaa mwenyewe nikasema, halafu kweli dini ni roho, yaani kulingana na kitu ambacho mimi mwenyewe, yaani mpaka leo nikikumbuka kile kitu ndo nagundua kweli dini ni roho.
Ni roho ya
Mimi nimeokoka nikiwa sio mkubwa, niko darasa la 5 hapo nimeokoka. Sasa kilichotokea nimeokokea Lutheran. Sasa ile nimeokoka, wale wa TAG wakawa wananifuata wanihamishe kwenye kanisa lao. Lakini sasa mimi kwa katika mazingira yangu ya kawaida, kanisa la TAG tayari nilikuwa silipendi, yani kulingana na kwanza ninawajua wanaosali pale wana tabia mbaya kuliko hata hao wa huku.
Au Walutheran.
Kwa hiyo tayari mimi pale nilikuwa siwezi kwenda na sipapendi. Sasa walipokuwa wananifuata mimi nikawa sipendi, nikamwambia mchungaji yule, mimi siku nikijisikia Nikasema mimi Lutheran siondoki, akihama mchungaji, yani nilikuwa ninapata picha yani kwamba kanisa lote linaweza kuondoka Lutheran ila sio mimi.
Sio mimi.
Yani kuna jeuri fulani hivi ilikuja ndani, yani nikajiona peke yangu naweza kubaki Lutheran, yani pale ndo mahali mimi ninaweza kukaa.
Mm. Mm.
Lakini sasa kilichokuja kutokea, kumbe Mungu alikuwa anabomoa na anabomoa mwenyewe.
Mm.
Aliweka kiu ambayo nikikaa pale nikiwasikiliza tayari naona maruerue, siwaelewi tena. Yaani tu mimi mwenyewe ninaona wanafundisha sielewi, yani hawafiki mahali, kuna kitu nakisubiri ndani, hawaendi kabisa hata kidogo. Hapo ndo nilipoanza kuchanganyikiwa, nikaachana na hiyo Lutheran yenyewe. Nikasikia wanakosoa Roma, nikasema mimi sitaki kukosoa makanisa ya watu, ngoja niende nisikie, huenda nitapata hiki nachokisikia ndani, yani kama mtu akisema nitapata ndani yangu.
Mm. Mm.
Yaani mimi nimeondoka Lutheran, sijauliza mtu wala sijamwambia mtu wala sijafikiri wala sijajishauri kulingana na ndani nilianza yani ni kile kiliondolewa.
Mm.
Mpaka leo najaribu kufikiria ile jeuri ilikuwa ni ya nini.
Mm. Ndio hiyo roho.
Mimi babangu mdogo ni mchungaji wa Lutheran, akaniambia, mwanangu, ninasikia wewe uko Pentekoste, hivi tena nasikia wewe ni mtumishi.
Mm.
Mwanangu, chonde chonde, usije ukasahau dini ya baba zako.
Umeona hiyo sasa?
Kwa hiyo ile mimi anaongea hiyo tayari najua yeye yuko kwenye kifungo gani, kwa sababu hata mimi mwanzo nilikuwa mimi ninajiona hakuna, yani watu wengine wanaweza kubadilishwa ila sio mimi, lakini naona Mungu akaibomoa ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninakubali kabisa, yani
Yeah. Roho ni dini tena mbaya sana.
sana sana.
Sana sana. Wewe unafikiri kama hao Waislamu mtu anajitoa muhanga, anarusha bomu na yeye afie humo ndani. Ni ile roho. Sio kwamba anamfia Mungu, sio huyo, sio mfia imani huyo. Ni ile roho imemkamata. So ni dini, dini ni roho mbaya sana na inakamata watu wengi. Ndio hata huku ndani ya wokovu ipo. Kwa hiyo unakuta watu ni watu wa dini fulani lakini sio watu wa Yesu. Watu wanakaa kama huyu anavyosema kwamba wale wa nini wa TAG walikuwa wanamfuata, wanataka kumpeleka kwao. Ina maana wale sio kwamba wanataka kumpeleka kwao kwa sababu kwao kuna kitu, maana hata wao walikuwa wabaya kulingana na alivyokuwa anaeleza. Ila sasa ni roho, wamekamatwa na roho ya dini. Kwa hiyo kuna watu wako ndani ya makanisa yetu sisi ambayo tumeokoka pia, lakini ni wako kwenye roho ya dini. Hata hapa tunasema kwamba tuko Oak Mission. Ndio hiyo mimi huwa naibomoa kila siku. Nasema wewe utakaa hapo Oak Mission jehanamu utaenda usipokaa vizuri. Ukikaa na roho ya dini unaenda jehanamu vizuri sana, mahali popote ambapo ulipo. Lakini roho ya dini, kwa sababu unatakiwa unapokaa hapa, kama kuna chakula cha kiroho kikubadilishe, kifanye kazi ndani yako. Hilo ndio kusudi la Mungu sasa. Sasa inapofika mahali kwamba kusudi la Mungu halifanyiki, ila watu wameng'ang'anizwa kwenye hiyo, wameshikiliwa na hiyo roho ya dini. Ni mnyama mbaya sana huyu, na anatenda kazi kwa kasi sana na anamaliza watu vibaya sana. Sasa inatakiwa mtu aweze kuelimishwa na kuielewa vizuri. Kinyume na hapo, dini kwa tafsiri ya kibinadamu inachukuliwa dini ndio kanisa fulani. Dini sio hilo kanisa, dini ni ile roho inayoshikilia, alafu inawafanya watu wawe jinsi walivyo. Watu wa Katoliki ukitaka kuwajua utawajua tu, wana sura wamevaa. Hiyo sura ndio hiyo roho ya dini hiyo imebeba. Na hawa Waluteri na hawa Waislamu na wakina nani na kina nani na nani. Sasa unakuta ile roho iliyobeba dini hiyo ndio sasa watu wote wanaojimilikisha chini yake wanabeba sura yake, wanakuwa na mtazamo wake. Hata kwenye kuzungumza, yani kila utendaji wao wote unakuwa umemilikiwa na yeye. Sasa hiyo ni roho kamili na inatenda kazi na inapeleka watu jehanamu, watu wakifikiri wanaenda mbinguni. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuvae sura na mfano wa Kristo. Utakaa kwenye dini yako nzuri kama hivyo ambavyo ametupatia ushuhuda huyu, unakaa huko Lutheran, nani TAG, alafu huko TAG kwenyewe utimizi kanuni za Mungu, hauko kwenye kusudi la Mungu. Wewe ni mtu wa dini hiyo, umeshikiliwa na dini, roho ya dini imemkamata. Lakini mtu huyu anatakiwa awe pale anaabudu, lakini ameshikiliwa na zile kanuni za Mungu, kusudi la Mungu Ndio limemshikilia mtu huyu. Kwa hiyo sasa mtu huyu wokovu wake unakuwa ni wokovu uliobeba uhalisia wa kimungu. Sasa huyu mtu atavaa sura na ule mfano wa Mungu ambaye ndio Mungu aliurejesha kwetu kupitia wokovu. Alimuumba mtu akaweka mfano wake na sura yake ndani ya mtu. Si shetani ndo aliipoteza, ndo akawavisha watu sura nyingi nyingi kulingana na dini zake yeye ambazo zinasimamiwa na mkuu wa giza. Lakini watu wana wa Mungu wanatakiwa wafanane na Kristo. Na kufanana na Kristo sasa ndio tunarudishwa kwenye ule mfano wake na ile sura yake. Na ile mfano na sura yake nitajulikana kwa sababu watu wataona tabia zangu, wataona mwenendo wangu, wataona sura yangu katika mazungumzo na mambo mengineo mengi tu itaonekana. Karibu, ulikuwa umenyosha.
Ndio, nashukuru mwalimu. Hii roho ya dini bwana ni mbaya sana. Tunaweza tusione kwa umu watu waliokoka, inaweza ikawepo, lakini tusione kwa kiwango kile, ila huko nje ipo sana.
Yeah.
Kwa mfano kwa nani wa Katoliki hapa.
Yeah.
Mimi kabla sija huku nilikuwa Katoliki. Kwa hiyo ni ndugu zangu wengi tu bado wako kule. Sasa wako, yani niseme ni watu wabaya sana. Yaani roho ya dini imewakaba, imewafunika, wanashindwa hata kujizuia. Ikitokea hata mtu miongoni mwao mtu kaokoka, wanamtenga kabisa. Wanakata mawasiliano kabisa.
Yeah.
Mimi na
Kwa sababu ni falme mbili tofauti hizo.
kwa sababu nimesema mwanzo kwamba mimi nimetokea kule, nina ndugu yangu mmoja hivi. Ni mtoto wa kaka yangu. Yeye kaokoka na muda sio mrefu anafunga ndoa, anaolewa na mchungaji.
Okay.
Sasa ndugu zake wamekataa kushiriki katika nani hiyo sherehe zote na za kufunga ndoa.
Umeona hiyo? Roho ya dini hiyo.
Na baba yake mdogo ni padri. Amesema, amemwambia mama yake, amwambie nikuone unakanyaga kule. Waache wafanye mambo yao. Unaona, kwa hiyo wamemtenga kabisa.
Umeona sasa?
Kwa hiyo
Ndio hiyo sasa. Ni mbaya, inajenga uadui.
ni hatari, yani ni hatari sana.
Ni hatari sana, inaua.
Yaani na itutoshe tuseme hivi kwamba tunapoyasikia maneno haya tujue hivi kwamba tunaenda kufanyaje kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Makanisa haya tunayosema ya kiroho tunaendelea nayo, yaani hamna kanisa la Mungu, bali kuna makanisa ya watu na roho zinazotenda kazi kwenye mfumo wa dini ni roho ya yule kiongozi aliyebeba, shetani anamtumia yeye. Makanisa yani karibu yote ya wokovu. Maana yake hivi kwamba ukiangalia dini hii haifanani na dini hii, na ndio maana hicho kinafanya hivi kwamba kuna mipaka ya dini. Yaani sisi dini yetu iko hivi, dini yetu iko hivi. Yaani itoshe hivi kwamba sisi tunaposikia maneno haya turudi kwenye mfumo wa Mungu. Hata tunapoenda kuanzisha dini nani makanisa, tuwaweke watu kwenye msingi fulani ambao ni msingi mzuri utakaowapata watu wapeleke kwa Mungu. Maana hivi kwamba utasikia hivi kwamba mimi nahubiri utakatifu sana, lakini nikija kuangalia naona tu ni dini tu.
Ni dini, hakuna.
Yaani kwamba inawawekea wale watu mipaka wasichangamane na watu fulani, kwa sababu wao ni watu, ni wa kwangu, ni wa dini yangu, na kuna roho inayotenda kazi chini ya wale watu.
Umeona hiyo sasa?
Kwa hiyo imegawa watu hata huko ndani kwetu.
Kwenye wokovu imegawa sana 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 sana, imeleta uadui, na ndio lengo la shetani. Lakini sasa uadui wote huo, sura ya Mungu haipo wala mfano wake Mungu haipo. So roho ya dini ni mbaya, ni adui wa Mungu kama tulivyosema. Tunapopeleka injili mahali, twapaswa kufungua eneo hilo. Mapepo yanayokaa angani yanaweza kuachia anga, lakini wakuu wa giza sio rahisi kuachilia, maana wao ndio wanafundisha uovu, ibada ya sanamu, ulevi, uzinzi na magonjwa, yani wanaoleta na magonjwa. Yani ni rahisi kama tunavyojua kuna anga, kuna mkuu wa giza na kadhalika. Ni rahisi kulifungua anga la mahali kuliko kufungua ufahamu wa mtu, kwa sababu ufahamu wa mtu kwa maana ya masuala ya kidini ndio mkuu wa giza anasimamia hizo, anashikilia ufahamu, anajenga ngome. Sasa kisha jenga ngome hapo, kazi iko ya kubomoa. Na kama tunavyojua hakuna kinachoweza kubomoa ngome ya shetani iliyopokelewa kwa njia ya elimu, isipokuwa na wewe kutoa elimu itakaoenda kubomoa. Sasa tunapotaka kuvunja roho ya dini, huwezi kumwambia mtu unamfanyia maombezi. Huyo mtu anakalishwa chini afundishwe, ndio roho ya dini itaondoka ndani yake. Aelezwe ukweli ya Mungu ikoje.
Na aone uhalisia wa kweli ya Mungu kulingana na neno. Alafu aone sasa hicho ambacho amekisimamia yeye amekiamini kimebeba ama kimesimama juu ya nini. Hapo ndio unaweza kumfungua huyo mtu. Kwa hiyo kufungua roho ya dini inahitaji mafundisho, ndio inabomoa ngome na si maombi. Of course maombi utaomba, utaombea watu na kadhalika, lakini fundisho ndio linabomoa. Ndio ile ambaye sasa hivi ndio tulikuwa na hilo somo tunasema ile dogma. Unapanda dogma, fundisho la kiimani. Unapanda imani ya Yesu Kristo ndani ya watu, ambaye sasa watu ndani ya makanisa yetu hawapandiwi hiyo. Ndio maana watu yani kama vile watu wako mahali chochote wanabebwa nacho na upepo, wanaenda wanaingizwa, leo wako kwenye imani hii, kesho wako kwenye imani, leo wako kwenye dini hii. Kwa hiyo kuna mchanganyiko na watu wanaendelea kuchanganyikiwa na kushikiliwa na hizi roho bila wao kujua. Namba 3, mila na desturi hutenda kazi zake wakiongozwa na mizimu. Mila na desturi hutenda kazi zake wakiongozwa na mizimu. Mila na desturi huendesha, huongoza na husimamia mafundisho ya elimu zote za shetani. Mila na desturi huendesha, huongoza na husimamia mafundisho yote ya elimu za shetani. Kila jambo linalotendeka wakati fulani limebeba majira, nyakati na mila. Huwajengea watu utaratibu wa kuwaingiza kwenye mazoea ya kitu ama jambo na kufanya iwe desturi yao. Kwa hiyo watu wanajengwa kwa jinsi hiyo, na ndio maana sisi tunasema kwamba neno linafungua. Mimi nimeliwekea 75%, lakini ni zaidi ya 75%. Maombi yanafungua kwa 25%, lakini neno 75%. Kwa sababu neno ndilo linalokwenda kuingia kwenye ufahamu wa mtu na kubomoa ile misingi mibovu ambayo mtu alipandiwa kwa kusikia, kwa kusikizishwa, na akajengewa utaratibu na kuingizwa kwenye mazoea ya jambo, akaanza kuwa na desturi, na kawaida ya desturi, ama watu wakawa na kawaida ya desturi fulani ambayo sasa inakuwa imebebwa ama kuwa ndio dini yao hiyo sasa. Lakini watu hawa unakuta hawafanani sasa na Mungu wa kweli, bali wanafanana na Mungu huyo ambaye kwa ajili yake wao wamekuwa na hiyo kawaida na desturi. Kama tulivyosema kwamba dini ni roho, kwa hiyo kila roho inakaa ndani ya mtu, ndio yule mtu anafanyaje, anaisambaza kwa watu. Na pale ndio tunasema kwamba ni muhimu sana kuangalia kwamba kiimani nimejishika wapi, nimekaa kwa nani, niko chini ya nani. Hivi vitu ni muhimu sana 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 sana. Kinyume na hapo, watu wengi wanazuilika na kuzuiliwa na hatimaye wanakosa ufalme wa Mungu kwa sababu ya hicho ambacho kinapuuziwa, kwa sababu watu wanafikiria kuokoka ni kuokoka tu. Kuokoka kuna mambo mengi. Ndio maana tunakuta sasa hata huko kuna mitambiko yake, kuna jinsi yake ya kuishi, ambapo sisi kwa sababu ya kutokuelewa tumedharau hiyo. Lakini kama wale kule bila hiyo kwao unakuta hawaishi mpaka saa nyingine mtu anakufa, na ndivyo ilivyo hata huku kwetu. Sasa ni vitu ambavyo natakiwa kuviwekea makini. Elimu za kidunia huelimisha watu juu ya tabia, mitindo ya wakati huo. Elimu za kishetani na elimu potofu. Yaani kuna elimu za kidunia ama za hapa duniani kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya tabia, namna watakavyoishi hapa duniani kwa mtindo wa kidunia, ili watu hawa waweze kufanana. Lakini kuna elimu ya kishetani nayo, ambayo elimu ya kishetani nao pia hufundisha watu namna ya kutumika katika ufalme huu ama kuishi katika ufalme huu na kutimiza zile kanuni na haja za rohoni ambazo zinampa mtu huyu kuwa hai katika ufalme huo. Elimu ya kishetani inampa mtu kuweza kutimiza zile kanuni za rohoni, alafu zinamfanya mtu huyu anakuwa hai katika ufalme huo. Elimu potofu. Elimu potofu inamfanya mtu aweze kukengeuka kutoka kwenye Mahali alikuwa kwenye kweli aliyokuwa anaijua na kuingia kwenye kweli nyingine, na kuingia kwenye kweli nyingine ambayo haimuhusu Mungu. Uganga, uaguzi wa kipepo, uchawi, ulozi, unajimu, kusoma nyota, ramli, kusoma majira na nyakati, kipepo, mazingaumbwe, kiini macho, utambuzi, utabiri. Kwamba watu wanaishi, tukiangalia hapa juu tumeona kwamba mila na desturi hutenda kazi zake wakiongozwa na mizimu. Sasa mtu anajengewa utaratibu wa aina fulani kwa kuwa na mazoea ya jambo ama kitu fulani ili kufanya desturi, yani hiyo jinsi alivyojengwa iwe ndio desturi yao. Na kwa jinsi hiyo sasa mtu huyu anakuwa ndio anapokea elimu ya dunia ya kumwezesha kuishi hapa duniani kwa kanuni hizo, elimu ya kishetani na hizi ambazo tumeweza kuzitaja. Sasa inategemea ni katika sekta ipi ama kwa upande upi mtu huyu anakuwa ameshikiliwa katika eneo hilo. B. Mila na desturi ni kizuizi kikubwa kuzuia upenyo wa Injili. Ni kizuizi kikubwa kuzuia upenyo wa Injili kupitia ibada za sanamu. Kwamba tunaposema ibada za sanamu, kuna vitu vinakuwa vimewekwa mbele ambayo tukiangalia hapa juu tunaona mtu akiwa na elimu ya kidunia, anapopewa elimu ya kidunia, ana vitu vitakavyokuwa vimekaa mbele yake ambavyo vitasimama kama kizuizi Injili isipenye ndani ya moyo wake. Kama ni mtu ambaye amekaa katika elimu za kishetani, hali kadhalika anaamini uwezo wa kishetani kuliko uwezo wa Kristo Yesu. Kwa hiyo inafanya Injili ya kweli isikae ndani yake, kwa hiyo isipenye. Kwa hiyo vinakuwa kizuizi vya kumzuilia ama kuzuia Injili isipenye, na hiyo ni kupitia ibada za sanamu. Ibada za sanamu manake katika kile alichoaminishwa ambacho amekiona kwamba ndicho kinachombeba na kumbeba na kina nguvu za kumbeba. Umeona kwamba zinaweza kumbeba na zina nguvu za kumbeba. Shetani ameweka kila kabila na utamaduni wake, akagawa watu kwa kutengeneza desturi zinazodumisha agano. Hiyo tumeshaisema sana kule nyuma, namna gani ambapo kila watu na mila zao wanatambulika kwa mila zao. Kwa hiyo shetani
Amegawa watu kupitia.
hayo. Nakumbuka hata jana nikasema jinsi ambavyo Mungu alitengeneza mazingira hata kwa taifa la Israeli. Katika wale watoto wa Yakobo 12 amesimama Benjamin mbele, alafu wanaofuata nyuma ndio kabila lake. Kwa hiyo watu wakaitwa kwa majina yao. Watu wakaitwa kwa majina yao. Kwa hiyo sasa tunakuta makabila na haya mambo mengine yana vyanzo. Ukifuatilia utakuta kuna historia ya kuzungumzia kuhusiana na upatikanaji wa majina ya vijiji, upatikanaji wa majina ya miji, upatikanaji wa majina ya watu, upatikanaji wa majina ya mambo kadhaa katika vijiji. Yaani hivyo vitu vipo kwa sababu kuna historia ya kuizungumzia vitu hivyo, ambapo shetani anakuwa ameweka sasa. Alitengeneza scenario, alitengeneza kitu ambacho kikajenga hicho. Kwa hiyo hicho kitu kilichotengenezwa na yeye kinabebwa na kutunzwa kila linapoitwa jina hilo, kila linapo kitu fulani kinapofanyika mahali fulani. Ndio unaona kwamba leo hii hata sijui mwenge hivi watu bado wanakimbiza mwenge kweli? Bado wanakimbizaga? Si umeona? Sasa hivi wanakimbia? Mimi ndo sijui. Si unaona sasa? Sasa unaona mwenge, swali, watu wanakimbiza mwenge ni nini? Mimi mpaka leo mimi sijui mwenge ni kitu gani. Utaelezwa tu, labda utaambiwa hiki na hiki na hiki, lakini aliyeanzisha ndio anayejua. Mpaka hilo jambo mpaka leo lipo na haliachi. Iko nguvu ndani ya hiyo ambaye sasa ilipandwa na nani, kwa sababu gani, kwa kusudi gani? Ndio hiyo sasa.
Ndio hii tunaosema shetani ameweka kila kabila na utamaduni wake, akagawa watu kwa kutengeneza desturi zinazodumisha agano. Kwa hiyo unakuta hapa kukimbizwa kwa mwenge kuna agano linadumishwa ambalo ukiangalia watu inakuwa ni sawa bila kujali kutumia gharama pesa nyingi ambazo mtu yeyote ukisema leo unauliza hakuna mtu anaweza akakuwa mimi sijui. Sijui. Na hata wao wakieleza, sidhani kama wanaweza wakaeleza maana halisi anayo yule aliyeanzisha. Kwa hiyo vitu vinaitwa kwa majina yao kutokana na maana. Sasa tunasema mbio za mwenge ndio jina hilo sasa. Lakini kuna vitu watu mnakimbiziwa, usikute ndio dawa kila, yani natoa mfano, usikute ndio namna ambavyo watu wafanywe wajinga ili waweze kutawaliwa, wafanywe wajinga ili waweze kutawaliwa. Kila siku nyinyi mtasema ndio ndio. Mkisikia hiki na hiki mnasema sasa sasa hivi kwamba tufanye vita. Sisi hatutaki vita.
Ile ni madhabahu inayotembea Tanzania nzima na ina maana yake kutia giza kwenye fahamu za watu. Maanake mimi nilikuwa muombaji wa kuombea taifa. Yaani ni maneno marefu ambayo hatuwezi, tutapoteza muda wetu, lakini ile ni madhabahu ya kitaifa inayotembea, ndio maana inapita kila sehemu kutia giza kwa watu. Lakini kuna siri fulani ilifichuka ambayo ndio nini ilianzisha pale na nini kilichofanyika na iliwashwaje, lakini mfumo wake ni huo. Lakini ilikuwa ni tambiko hiyo iliyofanywa na kiongozi ambaye alikuwa ameanzisha na yule kiongozi wetu aliyetangulia.
Unaona hiyo sasa. Na watu sasa wataenda watacheza disco pale, watafanya
Na ndio maana ile madhabahu ya Mwenge kila wanapoenda Mwenge unapokuwepo, tambiko linalofanyika pale kwamba kuna zinaa, kuna zinaa zinapigwa pale kwenye uwanja.
zinaa. Yaani zinaa zinafanyika sana.
Kwa hiyo ili kwamba kuna vitu vya kishetani vikubwa sana ambavyo na watu wamefungwa kwenye ile madhabahu ya Mwenge, taifa limefungwa kwenye madhabahu ya Mwenge.
Unaona sasa ndio vitu kama hivi.
Wanasemaga kila kiongozi wa mwenge anayekimbiza kwa mwaka lazima afe.
Yule kiongozi yani
Waje. Yeye anakuwa sadaka.
anapewa, yani nasikia anapewa nani mafao yale ya kukimbiza mwenge, lakini akishatoka hawezi kukaa miaka, anakaa anakufa. Kwa hiyo mwaka mwingine anakimbiza mwingine, ndio ni sacrifice kabisa hiyo.
Mimi nilikuwa na mtoto wa baba yetu mdogo alikuwa anakimbiza mwenge. Alikuwa kijana tu wa miaka 35. Kakimbiza mwenge kama mwaka jana, mwaka huu akakimbiza akafa.
Ndio hivyo wanatoaga.
Hawaishi.
Yaani yule kiongozi mkubwa
Mimi sielewi.
Wanatolewa kafara.
wanatoa kafara.
Sasa kuna vitu vingi. Sasa unaona mtu ambaye hajui, watu hawajui na watu hawajui. Sasa hivyo ndio ilivyo hapo kwenye mambo ya kanisani, kwenye mambo hayo, lakini shetani yuko kazini na amegawa watu kuwatengenezea watu mazingira ambayo kuna desturi zinazodumishwa, zinazofanywa kudumisha agano. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho inayovaa sura ya mtu aliyekufa. Mizimu ni roho inayovaa sura ya mtu aliyekufa kwa kusudi la kutawala taifa, ukoo ama watu. Kisema kuvaa sura ya watu waliokufa ni kwamba wanatembelea watu. Ndio nasikia alimtokea akasema hivi na hivi, alimtokea huyu huyu akasema hivi na hivi, baba alinitokea akasema hivi, bibi alinitokea ikawa hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo mizimu ni roho ambazo zinavaa sura ya watu waliokufa kwa kusudi la kutawala taifa, ukoo ama watu. Kwa hiyo watu wanasikiliza yale ambayo yamesemwa, alafu wanayafuata wakiamini kwamba ni yule aliyekufa ndio anasema na sisi. Lakini aliyekufa ameenda, yeye anateseka huko. Mambo yake yaliisha. Sasa mapepo yanafanya kazi kwa sura hiyo. Chanzo chao kinatokana na malaika walioasi, ambayo iko kwenye Ufunuo 12 sura 7 mpaka 12. B. Kazi za mzimu ni kusimamia, hiyo imeunganika, ni kusimamia ibada zote. Kazi za mizimu ni kusimamia ibada zote, kwa maana ibada za watu na uganga na zinginezo anazoabudiwa shetani na aliyofanya nao mkataba kiukoo, kitaifa, kiuganga na kadhalika. Ndio kama hivyo ambavyo tumesema Kwa hiyo nakuta kuna vitu vingi vya kimaagano katika familia na mambo mengineyo ambayo watu wanahenya wanaishi duniani katika kuyatimiza hayo, kwa sababu ni mikataba ambayo wameingia. C. Kusimamia sheria za miiko ya ukoo, nchi, familia na walio na mikataba na shetani. Kwa hiyo mzimu wa mtu unakuwa hai kupitia mapepo kwa sababu ya kutimiza ama kudumisha lile agano liweze kuendelea kufanya kazi na watu wale waendelee kushikiliwa na agano lile kwa jina la mtu yule aliyeanzisha. B. Ibada ya mizimu. Ibada ya mizimu huambatana na magonjwa, presha, kisukari. Yaani magonjwa presha, kisukari, kifafa na magonjwa mengine mengine tu mengi. Lakini ibada ya mizimu huwa inaambatana na magonjwa hayo. Watu wanaofanya mizimu sana, pressure, wanakuwa na mapresha, wanakuwa nazo na ugonjwa za kisukari na kadhalika. Sio kila aliye na ugonjwa wa kisukari basi inakuwa hivyo, hapana. Lakini kwa sehemu kubwa ni hiyo. B, huambatana na kuoa na kuolewa kusiko na kwa mpangilio. Kunakuwa na ndoa za mitara na ndoa ambazo hazieleweki, lakini zinatokana na ibada hizo za mizimu, kwa sababu ibada za mizimu zinasimamiwa pia na kanuni za kizinaa. Huambatana na ulafi na dhuluma. Kunakuwa na roho ya kupenda kula. Ndio maana hata kwenye Biblia inazungumza habari ya ulafi. Ulafi inaweza ikawa inabeba wa kupenda vitu vya aina fulani, akachukua nafasi ama vitu vikachukua nafasi ya Mungu, ama pia vikabeba ulafi kama ulafi wa chakula. Mtu yeyote ambaye anayependa kula, unajua kuna watu wengine wanapenda kula sana, ile ni roho inakuwa imemkamata mtu. Kula ni wajibu, kula ni kanuni, kula ni sheria, lakini inapofika mahali kunakuwa kama kula ni ugonjwa, ina maana kuna mahali mtu ameshikiliwa. Kwa hiyo mitambiko ni tendo la kiibada. Mitambiko ni tendo la kiibada kutimiza mila na desturi iliyowekwa ambayo tumeizungumzia sana hapo nyuma. Ibada za mitambiko huendeshwa kwa desturi iliyopangwa na kuwekwa na mkuu wa giza kulingana na aina ya tukio ama aina ya ibada. Sasa tunaona hii habari ya mitambiko kwa upande wa kishetani, lakini kwa upande wa Mungu pia tunapozungumzia habari ya ibada kwa mujibu, maana haya tumeshaelezea. Tunapojifunza ama tunapoangalia swala hili la ibada, kwamba ibada ya mitambiko huendeshwa kwa desturi iliyopangwa, na sio niliyopanga mimi, bali imepangwa na huyo msimamizi wa hayo. Sasa sisi msimamizi ni nani? Kwa hiyo sisi hata kama tukizungumza habari ya ibada, tunazungumza ibada ambayo imepangwa na mwenye ibada, na mwenye ibada ni Yesu Kristo. Sasa kama yeye ndio Bwana wa ibada, amepanga nini? Ndio kile ambacho walikaa wakashindana na yule mwanamke pale. Yule mwanamke, sisi tunaabudu pale, anawaambia no, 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 no. Saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa hiyo ndio mpangilio wa ibada. Alafu leo unaniambia nitakuja kanisani mimi, tunakuja kanisani alafu tunashindwa kuingia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Si tumeshindwa kutimiza mitambiko? Tumeshindwa. Kwa hiyo tuko pale mahali tuliangalia hata jana hata leo. Tumeshindwa kutimiza mitambiko. Kwa hiyo kuja kwangu kanisani kumekuwa ni hewa. Kwa maana yake ni kwamba lazima nitimize, nije nimekuja kanisani kufanya mitambiko. Huwezi kwenda kwenye eneo la tambiko alafu kisha ukaacha kufanya lile tambiko. Na tambiko hautalifanya kwa makusudi yako. Kila kitu kinachotakiwa kutumika katika tendo hilo lazima kiwepo. Ndio maana wale hata kama kunatakiwa sindano, itatafutwa sindano ipatikane. Kama kunatakiwa kuku, anasema kuku wa kidimu, atatafutwa kuku wa kidimu mpaka apatikane. Kunatafutwa mbuzi wa madoadoa fulani fulani, lazima atafutwe mpaka apatikane, ili ile ibada iweze kufanyika, hiyo mitambiko yako. Sasa sisi mtu anatoka huko anajua kabisa kinini cha kwanza moyo safi mtakatifu, anatoka huko ni ajali, yeye anakuja tu kanisani, ni mradi amefika kanisani. Kwa maana yake ni kwamba sitaweza, kwa sababu kuna kitu kimepungua, na kwa sababu hiyo sitaweza kuingia katika ibada ile ya katika roho na kweli. Sasa wengi tunapitwa hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibada ya mitambiko huendeshwa kwa desturi iliyopangwa na kuwekwa na mkuu wa giza kwa upande huo, na huku kwetu imewekwa na kupangwa na mwenye ibada mwenyewe. Kwa hiyo kanuni zake lazima zifuatwe, kwa sababu kwa kanuni zake kufuatwa ndio zitamfanya yeye ahudhurie, ndio zitamfanya yeye atende, ndio zitamfanya yeye aonekane, ndio zitamfanya yeye aweze kufanya kile ambacho kwa kusudi hilo sisi tuko hapo. Amina. Mitambiko ndiyo mlango wa kuwakilisha sadaka. Mitambiko ndiyo mlango wa kuwakilisha sadaka, dhabihu na kafara zinazotolewa na walengwa. Mitambiko ndiyo mlango wa kuwakilisha sadaka, dhabihu na kafara zinazotolewa na walengwa. Kwa hiyo sasa sadaka yangu, ndio maana Yesu aliwaambia kabla hujatoa sadaka yako, umekosana na mtu, weka hiyo sadaka chini, nenda kapatana. Kwamba ibada ambaye nimeingia katika roho na kweli ndio
Fungua mimi mlango.
kwa sadaka zangu kupokelewa. Sadaka zangu zinakuwa harufu ya manukato mbele za Bwana, kwa sababu moyo wangu umetangulia kupeleka harufu hiyo kutokana na mimi kuwa katika jinsi ninavyotakiwa nilipokuwa katika ibada na yeye. Si mitambiko ni tendo linalowakilisha ibada ya sanamu. Mitambiko ni tendo linalowakilisha ibada ya sanamu. Kwa hiyo wanafanya mitambiko ili kuwakilisha ibada ya sanamu katika huyo wanayemwabudu. Na sisi kwa tendo ambalo nimetumia neno hilo la mitambiko katika ibada, tunafanya tendo la kumwakilisha Mungu wetu na Baba yetu. D. Ibada ya mitambiko. Ibada ya mitambiko huambatana na wafu, hufanyika makaburini. Hufanyika makaburini, watu huomba kwa waliokufa, huwalisha mapepo kwa mfano wa waliokufa. Huwalisha mapepo kwa mfano wa waliokufa. Kwa hiyo kama vile wakienda mitambiko makaburini na wanamwaga maziwa juu ya kaburi, wanalisha mapepo wakijua wanamlisha mtu aliyekufa, huyo babu yao, sio baba yao ama nani huyo wanaofanya hiyo ibada ya mitambiko wakimuomba au wahenga. B. Mtu anayeshiriki ibada ya sanamu hukabiliana na kuota ndoto za wafu, yani ataota ndoto za watu kwa mara kwa mara, kuheshimu wafu, wanakula sana, ni walafi kwenye eneo la kula chakula, huzaliwa na roho chafu, huvaliwa na roho chafu, kwa maana mizuka wanawafuatilia, roho chafu zinakaa ndani yao zinawafuatilia na kuweka vitisho na kadhalika katika maisha yao. Hutembelewa na mizuka kwa sura ya marehemu na kutenda kazi ndani ya mtu kwa mfano wa marehemu, kumtembelea mke stroke mume na kufanya tendo la ndoa kwa sura ya mume ama mke. Kwa hiyo unakuta mzuka anamtembelea mtu, anafanya kitu, nasikia jamani, yani huyu ni baba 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 yuko hai kupitia huyu, kwa sababu ana elements, ana vitu ambavyo vinaashiria. Sasa wale kwa sura hizo za mitambiko za kwao wanajua yule mtu aliyekufa yuko hai ndani ya mtu huyu. Ndio maana japo kuna kuchukua kitu kutoka kwa yule, yani katika maumbile unakuta kwamba wewe unaweza ukafanana na mtu fulani. Ndio maana tunasema kwamba hata mambo ya majina, unapewa jina la mtu wa aina fulani, unajikuta unabeba tabia za mtu huyo. So ni vitu ambavyo vya kuangalia sana. Sasa watu wanaofanya ibada za sanamu huwa wanaoshiriki ibada za sanamu, hivi vitu huwa ni kawaida kwao, yaani ni sehemu ya maisha yao, na hawajali wala hawaoni kwamba ni shida. Kwa hiyo kuna mfano hapa, kuna dada anaitwa Lucia, vibinti vinaitwa Lucia na Francisco na Jacinta, walitembelewa na mzuka mwaka wa 1916 na 1917 hapo. Walitembelewa mwezi kwa mwezi kwa uwazi, akijitambulisha kuwa ni Mariamu.
Mama wa Yesu. Unaona sasa, wametembelewa na mizuka wakiwa wanajitambulisha kwamba yeye ni Mariamu mama wa Yesu. Aliwatokea Fatima Portugal, akasema yeye ni Mama Fatima. Wakatoliki wamejenga mnara na madhabahu ambapo maelfu na maelfu huenda kuhiji hapo. Sasa wale wanaokwenda kuhiji pale wanaenda kuangukia yule ambaye ndo alijitokeza kwa hao kwa sura ya huyo Mariamu. Kwa hiyo watu wanaabudu pepo sasa bila wao kujua, wakijua wanaenda kuanguka kwa Mariamu, ambapo hata kuanguka kwa Mariamu pia si sahihi. Kwa hiyo Mei tarehe 13, 1946, Papa Pius wa 8 kwa 13 akavika taji hiyo sanamu ya Fatima na kutangaza ni malkia wa dunia hii. Unaona hiyo sasa. Mei tena hiyo tarehe 13 mwaka 1983 Pope John Paul wa pili akathibitisha sherehe ya kuvikwa taji kwa sanamu huyo. Kwa hiyo hizo ni sherehe wanafanya. Kwa hiyo ndio hizi tunasema kwamba wanakuwa na sherehe nyingi na wanakula na mambo mengi tu kama haya ambayo tumeandika hapa juu, kutembelewa. Mwaka 1986 Papa akafanya tendo la kuweka wakfu dunia nzima kwa Fatima. Aliikabidhi dunia kwa pepo huyo, na watu hawajui. Aliikabidhi dunia kwa pepo huyo. 1997 alitangaza kuwa ni mwaka wa kipekee wa kumwabudu na kumheshimu Maria, mama wa Yesu. Sasa hivi ni vitu vinafanyika na watu wengi. Sasa nimechukua hii kama mfano ulio hai kutaka kuelezea haya ambayo tumesema hapa juu. Roho chafu, kwa maana mzuka, hupendelea kukaa milimani, mapangoni, makaburini. Utagundua kuwa haya ni maeneo watu wengi wanapopita maeneo hayo hushikwa na uoga. Na unasikia saa nyingine mtu anasema nimepita mahali nikasikia malaika anasisimka. Kuna uhai huko mahali pale. Kwa hiyo uhai na uhai umegusana. Kwa hiyo ule uhai wa hii mizuka hizi nafsi hizi zilizoko mahali pale zimesense kama jinsi mimi nimesense, yani zimehisi kama jinsi mimi nimehisi, zimeniona. Na mimi kuwaona kwa sababu sina macho ya rohoni, nimewaona kupitia hisia. Ndio maana unasikia sema malaika amesisimka. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu. Maanake ni taarifa hiyo sasa unapewa kwa mfano huo. Kunakuwa na uhai. Kwa hiyo utagundua kwamba watu kupita maeneo fulani anashikwa na uoga sababu kuna hali fulani anaisikia, na watu wengi huingiliwa na kupagawa na roho hizo kwa jinsi walivyo. Kwa hiyo unaweza ukapita eneo kama hilo kama huko sawa wakakuvaa na ukaondoka nao. Watu wanapagawa sana na haya. Watu wanaopagawa na mizuka wanaweza kuharibikiwa na akili pia, wakipelekwa kwa waganga wa kienyeji kuwatuliza mizuka, wanaweza kutumia vitu hivi, udi, ubani. Unakuta mtu nasikia kwamba jamani, mtu alikuwa mzima kabisa, ameondoka asubuhi, ameenda sijui shambani, mtu amerudi hivi. Ama unakuta mtu ameenda, wamemkamata huko, harudi nyumbani na hataki kurudi nyumbani. Unasikia tulimkuta porini. Yaani ni vitu kama hivyo. Yaani kuna scenarios, kuna vitu vinatokeaga, alafu watu wanakuwa hawaelewi maana yake nini. Tayari yule ameshavaliwa. Sasa wale wanaanza wanamtumia sasa. Wanamtumia. Sasa unampeleka labda sasa ni kwa waganga ama kwa hao sijui walimu kusoma visomo vyao na nini. Utasikia tuletee udi, tuletee ubani na hivi na hivi. Kwa sababu wanajua wale wanaenda kutuliza tu, wanamtuliza yule aliye ndani yake. Alafu yule mtu anabaki. Sasa yule mtu tayari ameshavaliwa na roho chafu. Sasa ndio inafika mahali wale roho chafu wanaishi ndani ya mtu. Inafika muda mtu yule ameokoka. Ndio akija ndani ya kanisa ndio unakutana na watu wengine, kuna vagi zinatokeaga. Kwa sababu sasa wale wameshamchukua yeye, ni nyumba yao. Wana uhalali na yeye. Alipita kwenye eneo lao, wameishi ndani yake kwa muda wa miaka mingi. Nyinyi mnasikiaje kumtoa? Ndio sasa unakuta kuna mazingira fulani pia ya kwenye wokovu yanasababishwa na hawa. Hawataki kutoka kwa sababu wanadai haki yao na uhalali wao. Hupenda kujibadilisha kutoka uhalisia Asilia kuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo wengi wakishavaliwa na haya mizuka wanajibadilisha. Unasikia sasa hivi trend, watu wanasema kwamba mimi Mungu aliniumba hivi, ameniumba mimi najisikia kama ni mwanamke. Ni mtu aliyevaliwa na hizi roho sasa. Ndio nakuta mtoto alikuwa vizuri vizuri, anafika mahali anasema mimi nahisi mimi ni shoga. Sasa ndio ujue kwamba zinafanya kazi sasa kutokana na uhalali wanaohalalisha ni kwamba wanahalalisha hiyo mizuka kukaa ndani ya watu, ndani ya nafsi za watu na kubeba sura za aina fulani. Ama mtu anainuka tu alikuwa mzima nini na nini, asa mimi nimeambiwa nilala jana kanitembelea huyu na huyu, sijui nani alinitembelea, akawa ameniambia kwamba nifanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo natakiwa kununua kitambaa chekundu, kitambaa cheusi, kitambaa cheupe, nimeambiwa ninunue chungu, nichukue manyoya matatu ya kuku, kuku tena atafute kuku wa kidimu, nifanye hivi na vile na vile na vile na vile, niweke chumbani. Sasa anatengeneza madhabahu sasa ili yeye aanze kutumika kwa namna. Baada ya muda fulani unaona anaanza kutabiri, anaanza kuwa mganga wa kienyeji, anaanza kuwa na hivi na hivi. Ulinyosha mkono?